Kirusi hichi je, sije kuambukiza form 4 au shule za sekondari. Kama waheshimiwa madiwani, lazima hili tulifanyie kazi. Mwenyekiti wa kamati ile elimu hili lazima mkae mjipange, mjue kwa nini tumeshuka. Hii ni kazi yenu waheshimiwa madiwani. Hapo vipi bwana? Kwa haya mzungumzo wa waheshimiwa madiwani, kwa nini elimu ya msingi ufaulu unashuka? Kama tulikuwa namba moja, sasa tunashuka tena, tumeshuka vibaya sana ndugu zangu. Wanajua wenyewe watu, ndio msingi yuko hapa, wanajua. Yes. Kwa hiyo na hawa wenyewe watakaa maabara ya elimu wadadavue kwa nini, sababu zipi zimesababisha kushuka ufaulu, wakati sekondari tunazidi kwenda. Sasa swala la ufaulu ni muhimu sana sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Pilipili, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Stesheni. Si mimi kwa mtazamo wangu au kama kwa mtazamo wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, kwa mteremko huu wa shule za msingi, sisi kama halmashauri tumejipanga kuboresha elimu vizuri zaidi huko chini, na tumewataka watupe mpango wao mkakati kama elimu ili kuhakikisha tunaiweka sawa ile mipango yote ya kielimu ya msingi, kwa sababu elimu inaanzia msingi, inaanzia awali inafika msingi. Kwa mwaka huu, mwaka wa jana wameporomoka sana kielimu, lakini halmashauri tuna mpango ambao tumetoka nayo kupitia baraza la madiwani ambayo tumekwenda kumaliza hapo sasa hivi. Sisi kama halmashauri ya wilaya Nachingwea kupitia halmashauri yetu, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na baraza lote la madiwani, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunarudisha tena elimu kama ilivyo kwa mwanzo upande wa shule ya msingi.
Nini maazimio hasa ya baraza la madiwani na nyie madiwani kwa mwaka huu?
Maazimio yetu sisi kwa pamoja ni kurudisha elimu katika sehemu yake, kuhakikisha shule za msingi zote sasa hivi twende tufaulishe kipaumbele kama tulivyofaulisha waliofaulisha kwenye elimu ya sekondari, kwa sababu ukifika kwenye sekondari ni wamefaulu kwa asilimia 70 na kitu, utaona jinsi gani tumetoka chini tumekwenda juu. Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa sasa kufika kipengele hadi kipengele, kukaa na wazazi kwenye maeneo yote, kuzungumza vizuri na wazazi wao ili kuangalia elimu inaanza kutoka nyumbani inakwenda kwenye shule ya msingi, na kuangalia wanafunzi wale ambao ni watoro watoro ili waende wakasome vizuri, kuhakikisha watoto wanapata chakula cha asubuhi na mchana, endapo ni uji na chakula cha mchana, ili kuhakikisha watoto wanakuwa na akili mzuri na uelewa mzuri madarasani.
Kwa jina naitwa Krisa Morris Kapunguti, ni diwani viti maalum kata ya Mbondo. Msimamo wetu kwa sisi wa madiwani, kwanza hatujalizishwa kuporomoka kwa elimu ya msingi, kwa sababu tunajua kabisa elimu ya msingi ndio msingi imara wa kumfanya mtoto afanye vizuri kuanzia kidato cha nne na muendelezo wake. Kwa hiyo kwetu sisi waheshimiwa madiwani, cha kwanza tutaenda kijijini, tutaendelea kuhamasisha wanajamii wetu kuweka sawa watoto wetu, kwa maana wao wanakaa nao na kuwapa elimu ya kuonekana kwamba kwa sasa hivi zama zinabadilika, wasipokuwa imara kushikilia masuala ya kielimu watakuwa wanafeli katika maisha yao yote. Lakini pia ombi langu kwa wataalamu wetu, kwa sababu wataalamu wetu sisi ndio wanatushauri kulingana na utaalamu wao, kwa maana wapange mkakati kuhakikisha masuala mazima ya kielimu kuanzia ngazi ya elimu ya msingi inafanya vizuri, kwa sababu sisi wao ndio tunawategemea sana.